Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Wacha tuombe. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Roho wa Bwana umetupa. Tunasema asante kwa ajili ya mafuta yako na uweza wako na nguvu zako ambazo zipo pamoja nasi, kwa maana hakuna namna kwa akili zetu yote yanaweza yakatokea, bali ni kwa msaada wako na kwa nguvu zako Roho wa Bwana. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Jana nilikuwa ninasema na wewe kwa habari ya kiasi, na tukaona umuhimu wa kuwa na kiasi na namna ambavyo adui anaweza akajaribu ama akatujaribu kupitia hali ya kukosa kiasi, na tumeona kabisa hata kwenye maisha yetu ya kila siku watu wengi waliingia kwenye matatizo kwa sababu ya kukosa kiasi. Unakuwa unafanya kitu kupindukia. Tumekuwa tumekaa katika ushauri wa watu wengi, kwa shauri wanakueleza shida zao, ukiwafuatilia sana unakuta kuna mahali fulani alikosa kiasi, na mahali hapo hapo adui akaingiza uharibifu, na moja kwa moja akajikuta ameharibu mfumo mzima wa maisha yake kwa sababu tu ya kukosa kiasi. Si tena yamkini ni siku moja tu alikosa kiasi. Unakuta kwa mfano mtu ni mchumba, wana uchumba na wanajua kabisa taratibu za uchumba ni kwamba hamtakiwi kukaa mahali sehemu fulani ambazo zinaleta ushawishi wa kukutana kimwili na hivi, lakini unakuta wanakosa kiasi. Unakuta badala ya kuenda tu waonane dakika mbili tatu waongee, ili waendelee kuachia ile hamasa ile hamasa ya kutaka kuendelea kutafutana na kuelekea kutoa mahari na kuoa ama kuolewa. Unakuta mtu anakosa ile hali ya kiasi, anaenda kichwa kichwa, anaingia mazima hapo moja kwa moja, anakaa na huyo mwanaume siku moja nzima inaishia hapo, mpaka mwisho wa siku wanajikuta kuona wametenda dhambi, na siku hiyo hiyo adui anatumia nafasi hiyo hiyo ujauzito, na muda huo huo tayari amevuruga system yote ya maisha. Na wewe unaweza ukaona uko shahidi, kuna mahali ulikosa kiasi, na kupitia hali ya kukosa kiasi ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Na hayo matatizo sio ya siku moja, ni matatizo ya maisha, yanaharibu system ya maisha yote kwa pamoja. Unakuta watu wengine walikosa kiasi kwa anaingia tu kwenye mahusiano kidogo, anakosa kiasi, anabeba na nguo zake na kila kitu, moja kwa moja anahamia kwa huyo mwanaume. Mwanaume mwenyewe anashangaa, he, huyu mwanamke mbona amekosa kiasi? Yaani hata hatujaanza ukawa sawa, tayari kashabeba mabegi yuko hapo. Ama anakujaribu tu basi njoo, na wewe unasema sawa. Yaani unajikuta tu kuna mahali unakosa kiasi na unajikuta unaingia kwenye mfumo mwingine wa maisha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kukosa kiasi, na Mungu anatusisitiza sana katika maandiko matakatifu ya kwamba pale ambapo unakosa kiasi ndipo shetani yule ni kama simba ungurumaye, yule mshtaki wetu anaunguruma akitafuta kuona ni mahali gani ambapo tumekosa kiasi atumeze. Kwa hiyo yote hiyo ni changamoto itokanayo na kukosa kiasi. Na kuna mambo mengi tu, mambo mengi tu yanasababisha mtu nakosa kiasi. Hata unapokuwa umekaa unaongea na watu, kuwa na kiasi basi. Sio kwamba yani wewe kila kitu muda wote unaongea, yani mimi, watu wote wanabaki wanakusikiliza wewe tu. Sasa wanashindwa hata mtu akitaka kuongea kidogo, wewe uelewi, yani tayari ushadakia umeongea. Mtu akitaka hata kuchangia kidogo, umeshadakia umeongea, tayari unapoteza ile hadhi yako kwa wale watu ulionao. Lazima ujifunze kuwa na kiasi. Hata kama kuna point wewe unaijua na unadhani ungeweza kuiongea vizuri zaidi anayeongea, mwache aiongea imalize kwanza. Halafu baada ya hapo unaweza ukamwacha na mwingine pia akaongea. Halafu baada ya hapo ikija zamu yako na wewe unaongea. Hakika utaonekana ni mtu wa maana kwa watu wanaokuzunguka, na ndivyo ulivyo, utakuwa ni mtu wa maana kiuhalisia kuliko kukosa kiasi. Kukosa kiasi. Kwa kila kitu lazima kiende kwa kiasi. Mazungumzo pia yawe na kiasi, yawe na mipaka. Lazima utengeneze kiasi. Kwa kukosa kiasi unaweza ukajikuta umeingia kwenye uharibifu. Juzi hapa nilikuwa namwambia mtu mmoja, ni mtoto wangu wa kiroho, akawa ananiletea kesi moja hivi. Lakini nikamwambia nikasema, hii kesi yako imekosa hali ya kiasi. You talk too much, unaongea Uliongea mpaka kufikia kipindi una expose kila kitu kilichopo ndani ya moyo wako. Hapana, ni lazima uwe na kiasi, uwe na break, ujue nini cha kuongea, nini cha kutokuongea, uongee wakati gani na kwa mtu gani na kwa muda gani. Lazima hivyo vitu vyote uviweke kwa pamoja katika ulinganifu wake, ili upate kuwa na mtazamo mzuri kwa mtu unayeongea naye. Kuna ananiambia nateseka sana kwenye ndoa yangu na mahusiano yangu ni mateso. Nauliza kwa sababu gani? Mimi huyu mwanaume nimeshamwambia hapa nyumbani sitoki, hata afanye nini siwezi kutoka. Sasa unakuta hilo ni neno ambalo lingeweza kubaki ndani ya moyo wa mtu, lakini usiliongee. Sasa yule mwanaume anajua kabisa kwamba huyu hata nikimletea mwanamke mwingine hapa ndani alishasema hawezi kutoka na hawezi kuondoka. Kwa hiyo anafanya vituko ni kwa sababu tu ulishamhakikishia kwamba lolote atakalolifanya utang'ang'ana naye mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo unakuta hata kama ilikuwa ni plani yako ya kwamba huyu ni nitang'ang'ana naye, hukupaswa kuongea. Lazima uwe na kiasi, lazima uwe na break, lazima uwe na hazina ya maneno mengine ambayo umeyaweka kama hifadhi kwamba haya siwezi kuyaongea, haya yanabaki kunishibisha na kunipa maarifa mimi ndani kwa ndani, lakini mwingine akiyasikia yanaweza akaleta picha mbaya kwake, ama akaleta picha mbaya kwangu mimi mwenyewe ambaye ninayazungumza. Na hii ninaomba watu wengi mnielewe, kuwa na kiasi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho kinabeba madhara makubwa sana. Kwa mfano mdogo tu, unakuta kuna wanawake wengi ambao wao labda umekaa muda mrefu hujaolewa, siku ile ya kuja kupata mchumba unaanza kuongea mambo mengi ambayo okay, lazima tu wawaze, lakini kuna vitu vingine havina haja ya kuongea sana. Mfano, yamkini ulikuwa unasubiria mume kwa muda mrefu sana, lakini sasa usimwambie yule mume sasa kwamba yani huwezi amini miaka yote hii nahangaika, wanaume wananipita tu kama hawanioni, yani wewe tu ndio umeniona. Ile inaleta yani mimi nilikuwa najua yani hapa mimi ndio nimeotea, kumbe huyu ndio wenzangu wote mfupa ulioshindwa fisi mimi ndio nimeudaka. Kwa hiyo ni tayari yale maneno yanaanza kuleta taswira mbaya, yani thamani yako inapungua. Hata kama ni kweli umesubiria kwa muda mrefu kuolewa, lazima kuna aina ya maneno uyahifadhi. Sisemi udanganye, hapana, lakini uhifadhi basi baadhi ya vitu kwa kuwa na kiasi hicho cha kuongea. Lazima uchuje, uwe na limit. Maana ya kiasi ni limit. Lazima kila kitu kiwe kina mipaka, kiwe na boundaries zake. Yani kuna kitu ambacho lazima ukiwekee wigo kwamba hapa sitavuka, hapa sitaenda zaidi ya hapa. Na jana nikawa naongelea kwa habari ya God's timing, kwamba lazima kiasi kinaendana na wakati na nyakati, kwamba ni lazima kuna nyakati ambazo unatakiwa kufanya kitu fulani, lazima ufanye kile kitu kwa wakati sahihi. Pia nao ni kiasi, kwamba unafanya kitu kwa wakati sahihi na wakati ule ukiisha basi. Na hata katika masuala ya maandiko Mungu ameeleza, ameonyesha mfano wa kiasi kwamba ni lazima kuwe kuna limit, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwa wakati fulani na kwa muda fulani. Ule muda ukipita, ile nguvu ya vile vitu kufanya kwa wakati ule inapungua, inaondoka. Ni lazima ufanye kitu kwa wakati sahihi, lazima uwe na kiasi cha kufanya kitu kwa wakati sahihi. God's time, wanasema God's time is the best time, yaani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kabisa. Tunaona pale ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 5, naanza mstari wa kwanza, Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Jerusalem. Na huko Jerusalem penye mlango wa kondoo pana birika iitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote Kuwa ameupata. Sasa utaendelea huko, utapata story ya nini kilikuwa kinaendelea, lakini natamani uone hapo ya kwamba lile birika lile ambalo lilikuwa na matao matano pale mahali pale ambapo kwa Kiebrania panaitwa Bethesda, palikuwa na hilo birika lenye matao matano, lakini kuna mahali ambapo wagonjwa walikuwa wanakusanyika. Sasa walikuwa wanaangalia God's timing, wakati wa Bwana, kwamba maji yakitibuliwa malaika hushuka pale, na mtu wa kwanza anayeingia, yule anayetangulia kuingia ndio anakutana na uponyaji. Kwa hiyo hapa hii story huwa inatujenga ya kwamba kumbe Mungu hutembea kwa nyakati, kwa wakati. Na hii imekuwa shida kwa watu wengi. Unakuta kuna kipindi mtu yupo sehemu, labda yuko peke yake, anasikia uwepo wa Bwana umeshuka, hali ya kuomba inamkamata, alafu anasema nisiombe saizi, nitaomba baadaye. Lakini that anointing, ule upako ulikuwa kwa wakati ule ule ndio ulikuwa wakati wa kuomba. Timing ya Mungu ilikuwa ni ile anointing, upako umeshuka wakati ule ule ndio wakati wa kububujika, kwa sababu tayari ipo nguvu ya kukuwezesha wewe kuomba kwa upako na nguvu sio ya kawaida. Sasa ukiondoka ukasema nitaomba baadaye, niambie wewe ambaye hii jambo lishawahi kukukuta, baadaye ulipokuja kuomba, je, ulikutana na anointing ile ile? Ulikutana na wingu lile lile? Ulikutana na upako ule ule? Unajikuta baadaye unaanza kutafuta upako, unajikuta umekuwa mkavu, kwa sababu kipindi cha Bwana kilikuwa ni kile ambacho wewe hukutaka kuwa na wakati mzuri, ukasema nitakuja kufanya baadaye. Lazima kuwe kuna timing. Mungu ana timing yake. Kuna nyakati Mungu anakuambia fanya kitu fulani kwa ajili ya ufalme, wewe unasema nitafanya baadaye. Umepoteza ile anointing. Mungu muda mwingine anakuambia hivi, chukua kiasi cha fedha, mbariki huyu mtumishi, ama mchukue kiasi cha fedha, support huduma. Muda unasema nitasapoti mwezi ujao. Huwezi jua kipindi kile Mungu anasema na wewe ya kwamba hebu chukua fedha yako usapoti huduma kama sadaka yako. Huwezi ujua kwamba hapa katika madhabahu tulikuwa kuna changamoto gani ilikuwa inatusibu. Mungu akakutumia wewe kwa ajili ya kuitatua ile changamoto. Na kuna wengine Mungu anasema nao kabisa, chukua kiasi fulani cha fedha, peleka. Sasa unamsikiza mtumishi, mpelekee fedha. Wewe unasema nitaipeleka baadaye. Kumbe kipindi hicho na sisi hapa tulikuwa kwenye maombi tukisema, Mungu, tunapitia changamoto hii, tunataka wewe ushughulike nayo. Anaamua kukuchagua wewe na kukuambia, Bwana sasa sikiliza, chukua hii amount ipeleke. Wewe unasema nitaipeleka wiki ijayo. Tayari umepishana na ule muujiza wako, kwa sababu Mungu ataenda kumchukua mtu mwingine, ataleta, ataondoka na zile baraka ambazo ulitakiwa wewe uondoke nazo. Hakikisha ya kwamba unatoa kila kitu kwa wakati, unafanya kila kitu kwa wakati, huduma unaisupport kwa wakati. Hata wale partners wetu, kuna wengine unaweza kukuta anasema labda nitatoa baada ya mwezi unaokuja ule ndio nitatoa. Lakini kumbuka kila mwezi umebeba baraka zako. Yani every month has your blessing, ina baraka zako tayari. Ukisema nitatoa mwezi ujao, nilimbikize nitazitoa zote, inaweza ikawa ni sawa kwa hali ya kawaida, lakini hakuna kitu chenye baraka kama kufanya kitu kwa wakati sahihi, kwa wakati ule ule ambao Mungu aliukusudia ufanye. Kwamba birika lilipotibuliwa, maji yalipotibuliwa, pale ambapo malaika ameshuka ameingia, ndipo ambapo na wewe unatakiwa ufanye nini? Uingie. Kwa sababu upako wa kukupa baraka ukiachiliwa ni lazima uzidake. Huwezi ukasema wacha zipite alafu baadaye nitazitafuta mwenyewe, inakuwaga ni ngumu sana. Sasa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati wa kuomba omba, wakati wa kusifu sifu, wakati wa kuabudu abudu, wakati wa kuimba imba, wakati wa kupumzika pumzika, wakati wa kulala lala, wakati wa kuamka amka. Yani sio wakati wa kuamka wewe umelala, wakati wa kulala wewe umeamka. Yani unajikuta unaenda kinyume na utaratibu wako mwenyewe, unajikuta huwezi kufanikiwa. Na nadhani ya kwamba watu wataanza kusimama katika kuisimamia maono yao kwa kuulinda wakati na kuwa na kiasi katika kila jambo unalolifanya. Hata kama unampenda mtoto wako, mpende kwa kiasi. Sio kwamba eti mtoto wako unapenda tu basi hata umuonyi, unamwacha tu awe mtoto wa ajabu ajabu, unampa tu simu yako, ikifika unaambia chezea game, anachezea hata homework anachelewa kufanya, anachezea mpaka linakuwa litoto lijinga lijinga fulani hivi, kwa sababu kuna vitu umekosa kiasi. Kuna kipindi lazima umshape, mwambie no, huu ni wakati wa kutulia, Kaa pale. Huu ni wakati wa kucheza, kacheze. Huu ni wakati wa kusoma, wa kusoma. Shuka daftari zako, soma. Huu ni wakati wa kuangalia TV, angalia TV, angalia katuni. Huu ni wakati wa kufanya kitu kingine. Huu ni wakati wa kula, TV nazima wanaangalia. Sio mtoto anakula huko anaangalia TV, unaambia anapendaga hizo katuni. Tayari umekosa kiasi, unamfanya yule mtoto anakuwa ni mtoto wa ovyo sana. Mungu akubariki sana, naamini umebarikiwa. Tuonane tena siku ya kesho wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Anza Siku na Bwana. Wacha nitamke baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nambariki kila aliyenisikia wakati huu na anayenifuatilia katika jina la Yesu. Baraka za kumiminika na ongezeko zikawe dhahiri kwake. Baba, kutana na haja ya mioyo ya kila mmoja mmoja anayetufuatilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninawabariki partners wetu wanao support huduma hii kuweza kusonga mbele. Ninatamka baraka kwao, baraka za kumiminika, za kumwagika, za kushonelezwa na za kusukwasukwa katika jina la Yesu. Wakatendee katika upako wako wa kuinuliwa. Baba, ninaomba ukawatendee partners yaliyo mema, kwa sababu wao wamekuwa ni chachu ya huduma kusonga mbele, nao wameamua kutumikia kwa mali zao na kwa fedha zao. Baba, ninaomba neema yao, neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na wafunika kwa moto wa ulinzi partners, na wafunika kwa moto wa furaha, amani na ushindi partners. Kutana na haja za mioyo yao mahali wanapopitia changamoto, Roho wa Bwana pita, ondoa changamoto zao, kaikumbuke sadaka yao ya partners. Kumbuka sadaka zao Mungu uliye hai, na ukakutane na haja za mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, amen. Na wabariki wote kwa jumla wanaonifuatilia, na bariki kazi za mikono yao, na bariki maisha yao, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth wakakuone Bwana. Asante Mungu uliye hai, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema, amen.